Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Jana tumezungumzia namna kuosha uso na kuziosha nyele ambazo kwamba ziko kwenye uso, na tukatofautisha baina ya ndevu na masharubu na nyinginezo. Kuna aridhaini, kuna hajibani, kuna ajfan, makope. Lakini suala lau ukiwa tutampata kuna mwanamke ana ndevu, itabidi azioshe lazima, kwa sababu la ibrata bin nadir, kitu kikiwa ni nadira, si kawaida wanawake kumea ndevu. Huweza kumea ndevu moja, mbili, tatu, kama ndevu za jogoo kidogo tu, lakini kawaida mwanamke hamei ndevu. Baada ya kutia nia, baada ya kuosha uso, cha tatu ni kuosha mikono miwili. Mikono miwili. Mkono, kuna mkono katika kukatwa. Mwenyezi Mungu asemaje? Faqta'u aydiyahuma, amesema wakateni mikono. Na kuna mkono katika udhu. Mkono katika kukatwa haukuelezewa ukatwe mpaka wapi, lakini ukusudiwa mkono ni kitanga cha mkono. Katika mtu akiiba hukatwa hichi kitanga cha mkono. Lakini katika udhu kuna na mkono katika lugha. Mkono katika lugha huanza min atrafi al-asabi'i, ncha ya vidole mpaka ila al-katifi, mpaka begani. Huu wote huitwa mkono. Utasikia mtu siwezi kuinua mkono, hamaanishi atanena siwezi kutingisha kitanga. Lakini mkono huu wote huitwa ni mkono. Lakini katika udhu mkono wa kusudiwa ni kuanzia ncha ya vidole mpaka mirfaqaini. Mwenyezi Mungu asemaje? Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Marafiqi ni jamu ya mirfaq. Hii moja yaitwa mirfaq. Mirfaq ni mifupa yenye kudhihiri baina saqi wal aludi, baina ya muundi wa mkono na panya wa mkono. Hii huitwa panya wa mkono hii. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Wama kuntum muttakhidhal mudhillina aluda. Aluda ni sehemu ya nguvu ini. Yaani mimi sikutukua wenye kudhulumu, wenye walopotea ni wenye kunipa nguvu. Hakuna mtu ambaye kwamba hakushikamana na taa, hakushikamana na dini, hufai kumfanya ndio nguvu yako. Sasa hii hapa huitwa alud na hii huitwa saq. Baina ya saq na alud katikati yake ndo kuna mirfaqaini hii. Sisi huita nini? Kisukusuku. Ha? Sisi kiamu huita kiwi. Kiwi. Hichi huita kiwi. Kuna kiwi na kuna kiwiko. Kiwiko ni hichi. Hichi ni kiwi. Sikia, mmegongana kwenye kiwi, maanake ukigongana hapa au kwenye goti lazima ujicheke mwenyewe. Utasikia shoti paka kwenye kichwa. Sasa kuosha ni lazima mpaka hapa. Hapa lazima uoshe. Hii ni lazima. Kuzidisha ni sunna. Lakini kuosha mpaka hapa, sasa Mwenyezi Mungu anasema ila almarafiqi, maanake mkono mmoja una mirfaqi mbili, upande huu na upande huu. Ukizikusanya ni nne, ndo zikafanywa marafiki. Na nataka nitanabahishe wale wanaofuga kucha. Kwanza, hakuna sunna ya kufuga kucha, si kwa mwanamume, si kwa mwanamke. Kuna bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa mtu wa mashamba, kuulizia baadhi ya masala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mmoja wenu anaishi utafikiri ni ndege, ana mijikucha, Haitakiwi mtu kuweka kucha, na yatakiwa uchache kila wiki uwe mwenye kupunguza. Ama wale wenye kula kula, kuna watu hula kucha, wale angalau nsahali hazikai, ingawa si uzuri. Wengine waweza ukasahau ukaimiza ile kucha. Na hatari kubwa ni wakenda hija au umra, mtu hujisahau mwenyewe akajitafunia kucha. Hakuna, anakula punishment. Lakini sahau uzuri wake husamehewa, ila katika masala ya hija. Hija kuna masala mawili, kuna ma huwa mimbabi taraf na ma huwa mimbabi tanazuh tazayun. Ukisahau katika pambo haina tatizo, lakini kupoteza kama hiyo kucha kukata, hii hudhuru. Nyele kutoa hata kwa sahau pia hudhuru. Ama usingizini haina neno, lakini ikiwa kwa kusahau lazima kafara, haisamehewi hija ukifanya jambo la kupoteza ati kwa ajili umesahau. Sasa wenye kufuga kucha, mikucha ikiwa mirefu na saa ingine hufanya taka, kwa hiyo katika kutawadha maji yatakataza. Alafu kuna wanawake huweka, kuna kitu wanaita Cutex, rangi za kucha. Zile rangi za kucha mwanamke akiweka udhu haufiki. Na hizi kucha siku hizi kuna aina mbili, kuna kucha za kutia gamu na kuna kucha za kupatika kama nyele. Wanawake kuna nyele za kutia gamu na kuna nyele za kupatika tu, huvaa akirudi akavua, au akipambana na upepo mkali njiani ukamwona mtu amekupita na manyele, mara ukiona kichwa utamani umuulize umekwenda kinyozi saa ngapi wewe? Hilo wigi limepita. Au ikipita lori mara ikakota tukulia mbali. Mimi napenda niwatanabahishe wanaume jambo moja. Kwanza kuna kupatikana na janaba na ile magozi, sijui ile gamu ile, kuna gamu ya wiki, kuna gamu ya mwezi, kuna kupatikana na janaba. Na janaba pia nsahali, kuna kufa. Ingine uambiwe zikiambata zimeambata, mtu ametia makucha yameambata, kisha sijui wakijitia makucha hujisafisha vipi? Maanake yale makucha utakwenda vipi kujitahirisha, hasa wanawake. Kwa hiyo kwanza ieleweke, hakuna sunna ya kufuga kucha, wala ati kuna wengine utaona wanaume wengine kidole hichi kidogo hichi wameweka kucha ndefu, sijui wameitoa wapi. Si sunna ya Mtume swalla sallam, wala haikupokewa na waja wema. Ni alama mbovu, ni ishara mbovu kuweka kucha. Kama kuvaa pete kidole hichi pia kwa mwanamume si ishara nzuri. Sijakwambia ukimwona mwanamume amevaa kidole hichi useme huyu ndiye, a. Nakwambia wewe usivae tu ukawafanya watu wakakuona wewe siye. Kwa hiyo ni muhimu kuziosha mpaka hizi kucha. Angalia Mtume swalla sallam asemaje, hatta takharuja ma tahta al-adhafiri, ukitawadha mpaka yale madhambi yaliyoko chini ya kucha yanatoka. Yatatokaje ikiwa maji hayakufika? Watu wengine kucha chafu, kisha kuna uchafu mwingine ndio kusababishia food poison. Ukala chakula ukajisikia leo sijui na nini, ni huo uchafu wa makucha ono. Kwa hiyo ni muhimu wakati tukitawadha, je, tunapoosha mikono tuanze huku au tuanze kwenye vidole au tuanze kwenye kisukusuku, sio? Au kisukusukusu. Mara mbili afadhali sisi neno moja tu. Kiwi, kibarawa haina jina, toa sauti. Ha? Senge, sengenyo, siginyo. Siginyo sisi ni cha chini huko. Nyinyi mna visiginyo mpaka va juu. Kisomale mwahitaji? Ha? Husul.
Husul. Haya, Kisomali chaitwa husul, sijui Kihindi sasa. Sasa je, tuanze huku au tuanze huku? Wanavyoni wametofautiana, wasema ikiwa waosha kupitia mfereji anza huku, ikiwa kuteka huwezi kutia namna hii, utaanza kuteka kwa huku uoshe. Sijui umenifahamu? Asli zamani ilikuwa hakuna mifereji, ima mbirika au ni ndoo. Sasa ukiwa nkuteka utateka kwa mikono, uanze kwenye, utakuteka kwenye vidole uoshe namna hii. Lakini ikiwa ni mfereji, wengine akasema la, rudia ile ile asili, hata kama kwenye mfereji anza namna hii. Na ni uzuri ukimaliza atashbiki, kuvalisha vidole kwenye vidole namna hii, ili ujue na humu pia kumefanya nini. Ataka kutawadha na yeye amevaa nini? Pete. Au ataka kutawadha na yeye amevaa nini? Saa. Ikiwa maji yapita bila kuitetemesha ile pete, manake pete yenyewe iko vipi? Iko luzi. Ukiwa una hakika kwamba mimi yanaingia, ni sunna kuiharakisha. Sikiza vizuri, ikiwa una hakika ni sunna. Ikiwa una wasiwasi ni lazima ile pete ufanye nini? Uiharakishe, sababu maji yapate kuingia kwa uhakika. Na saa hukumu ni hiyo hiyo. Nataka kutawadha na saa yako, ikiwa waona maji yaingia bila kuiharakisha ni sunna, kama kutoa wasiwasi. Ikiwa au una wasiwasi, maana kuna watu wengine wapenda wakivaa saa ifanye nini? Iwaambate. Hapo ni lazima sasa utetemeshe, ili yale maji yapate kufanya nini? Yaingie kwa uhakika. Jamanini, udhu sikubahatisha, hakikisha. Na niwaambie kitu kimoja, nachukua hakika, namna unavyotawadha ndio namna utakavyoswali. Kivipi? Kuna watu wakitawadha huzungumza. Wajua katika udhu haitakiwi watu wazungumze. Angalia, mtu akikupigia salamu ni sunna mtu kumsalimia mwenzake, lakini kujibu salamu ni nini? Lazima. Kujibu ile salamu ni lazima, ile ikiwa wewe wapokea mwadhini au uko chooni au watawadha. Mtu kiwa watawadha akija salamu alaikum, wewe muangalie tu, wewe endelea na udhu. Hata salamu si sunna kujibu ukiwa watawadha. Kwa nini? Yatakiwa wewe ukiwa watawadha concentration yako yote iwe kwenye nini? Udhu, fikra yako, mawazo yako, akili yako. Ukitawadha na wewe wazungumza, sawa mazungumzo ya mdomo au moyo, huku wewe watawadha huku wafikiria leo sijui watakuja wateja, na kwenye swala utafikiria. Ukitawadha na wewe wakumbuka jana umefungwa ngapi, basi na kwenye swala utakumbuka ilikuwaje ukafungwa. Chukua hakika. Lakini ukitawadha, mimi najisafisha, naenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, nataka inshallah kama Mungu amenijalia nikaweza kujitwahirisha nje yangu na nikiswali nitwahirike ndani yangu, basi utaswali na wewe moyo wako wote uko ndani ya swala. Mara nyingi zile fikra zinavyokuja, na ndio ukaona twatakiwa wale wenye wasiwasi wakitaka kutawadha mwanzo waseme rabbi a'udhu bika min hamazati shayatini wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun, kusudi shetani asikuingie kwenye kutawadha. Akikupata pale kwenye swala atakuchezea tu, akikukosa hukutafuta kwenye swala, lakini huwa amepata uzito sana. Kwa sababu gani? Kwenye udhu ulikuwa strong sawa sawa. Kwa hiyo udhu ni mazoezi ya swala. Ukifanya mazoezi vizuri utateza mechi kwa uzuri. Ukifanya mazoezi laini laini na kwenye swala utachoka haraka. Ndio pale ukiswali mara uko huku, mara uko huku, mara uko kule. Kwa hiyo tunataka tuwe makini wakati wa kutawadha. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.